By then nilikuwa nafuatilia sana William Tuva na Kazungu.
Aha.
Hao ndo walikuwa watu wangu sana.
Aha.
Hata nikiwa back then kwa shule, hao ndio ningebeba redio tu nisipite show ya Kazungu na nisipite show ya Willy.
Eh? Yeah.
And I did for 5 good years without even a single penny.
Tell them, bro.
5 good years.
Aha. They wanaingia hivi leo.
Unajua expectations zinakuwa high.
Yeah.
I need to do this. Nikimaliza hivi kesho nafaa kupata pesa. Media industry never, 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 never. Soma media industry ukiwa na akili, fanya vitu zako.
Audio Jungle.
Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji wa Jamesh TV. Of course, this is Jamesh TV show and I'm your host Jamesh Otieno. Yes, thank you so much for staying tuned, for being a very faithful subscriber. Ume like, ume comment. Yeah, manze jo, nasema shukran sana. So here is another episode that you are going to have, and before we have it, if you are new to this channel, kindly we piga tu subscription button tufike hata 1K, si ndio? Yes. For the last time, if you watch the interview that I did with Mlezi, manze, huyo jamaa ako dope, ako juu. And according at the more nili watch hiyo interview, and if you can redo, you can watch the interview again. The person is just humble, ni mtu anajituma sana. So he released the song of Kumoyo Kwenya, and the song is doing well on the YouTube. And after me release your song, or before he released the song, aliniambia there's something he is preparing for. Alisema itakuwa big surprise, and the big surprise is here. I'm hosting again for the second time on Jamesh TV show, Mlezi mwenyewe.
Yeah man.
How are you, bro?
I'm good bro.
Uko fiti?
Nimekuwa muda sana mazee.
Imekuwa muda bro, alafu umekuwa busy sana.
Niko busy, ever busy, kazi juu ya kazi.
Kazi juu ya kazi.
Yes I.
The last time ulikuwa unasema watu waumize vichwa. So ulikuwa unaumiza vichwa ama nini?
Nimeumiza kichwa sana sana.
Aha. Aha.
Yes.
Yes, for the second time, kwa wale watu ambao hawakujui, uwe ni nani na unafanya nini?
Ni Mlezi tena. Of course the Kumoyo hitmaker, eh? Were papa hakaba asante asante rundi hao ngawamba chikhabi kidoti katoto gundi hao were lero lundi saba chisendi tusikose bindu okwana kundi fulani kidali wangu fundi. Waipate YouTube.
Piga chorus sasa.
Kumoyo kwange kwenyawe baby kwenyawe sweetie kwenyawe hani kumoyo kwange kwenyawe baby kwenyawe sweetie kwenyawe hani.
Wenyewe baby. Thank you so much, bro. So the song is very nice.
And of course hiyo ngoma iko YouTube. Almost inaelekea 2 month na inafanya vizuri sana. Kama hujaicheki inaitwa Kumoyo Kwenya by Mlezi featuring Starkid featuring Maventi Z. Yes I.
So Kumoyo Kwenya ilikuwa inamaanisha moyo wa
Yeah. Moyo unataka, moyo wangu unataka yeye tu.
mtu yake unataka wewe. The vixen in the video, I think is your wife.
Yeye tu. Ehe.
Yes. Yes. Okay, that's the story for another day. So we are here for the interview for the uliniambia you'll be having utakuwa unatoa kitu ingine kubwa sana, utakuwa unaangusha ngoma ingine kubwa sana, na ulisema utakuwa unamshirikisha Kisafi, of which haja make it to come because of some issue kidogo kidogo to come to the interview.
Yes. Yeah.
So give us the details of it.
Okay.
Then you Yes.
Currently tumeingia kwa mkataba na Kisafi 254. Wale wajui Kisafi 254 ni jamaa ambaye, okay, ni Mtanzania ambaye amehamia Kenya. So alikuja kupita pita tu katika pages zangu akapatana na hiyo Kumoyo, akapatana ngoma zangu zingine pale. Then he was like, ba bro, we can do something.
Okay.
So sasa tumeingia kwa mkataba na yeye, it's like 3 weeks.
Okay.
Sasa kazi yote ile ambayo utakuwa unasikia, ukisikia verse ya Mlezi inaanza, jua Kisafi ndo next.
Wow.
Kisafi ameanza, Mlezi ndo next.
Kisafi akianza, Mlezi ndio next.
Mlezi ndo next.
Bro, that is a huge tuseme ni band.
Yes, okay, ni tunafanya kama duo artist.
Oh, how do artist.
Yes.
Yes. Why do you decided to just wewe na yeye?
Yeah. Okay, for me, sijakuwa into that thing ya kufanya, how do you call it? Yani kufanya collaborations. But nilifungua nikaeka wazi any artist mwenye na feel, so long as mi naangalia sana uandishi, mi siangalie sauti, naangalia uandishi. Kama ni msanii ambaye yuko talented anaandika sana. The other time nilikuambia tunaumiza vichwa sana.
Tunaumiza vichwa.
Tunaumiza vichwa. So yule msanii yote ambaye anaweza umiza kichwa, mi niko ready kufanya kazi naye, maanake mi naangalia kazi.
Aha. Okay, umesema Kisafi and then next Mlezi.
Okay, ukisikia ngoma yote yenye utasikia Mlezi uko ndani, jua either kama ni first verse Mlezi, second verse ni Kisafi.
Then the third person.
The third person sahi for now, unajua tumeseal mkataba na Kisafi, so itakuwa ngumu kidogo.
Itakuwa ngumu kidogo.
Yeah, ni kitu lazima tukae chini kama duo artist, then tumshirikishe, tuelewane.
Oh wow, that's huge improvement and I like that, bro.
Yes.
And one thing about you, you like collaborate, as in uko na ile roho ya kufunguka, any artist you can do the artist. So mimi nilikuwa niulize, what song do you major in? Mnapiga ngoma gani or anything, bro, mnatandika?
No, basically for now, kulingana na mkataba ambao tumesign, tunafanya strictly bongo.
Aha.
Strictly.
Oh wow.
Yes.
Kiluya Kiluya.
Kiluya kidogo tumekaa part though. Huwezi elewa mambo yakitokea tunafanya tu.
Aha. Mkataba labda ni wa muda gani ama utachukua muda gani?
Yes. Ni miaka 2.
Miaka 2.
Miaka 2 ya.
Aha.
Yes.
Oh, wow. So Kisafi, mtu anaweza mpata aje before tuendelee na interview? Kisafi ni mtu pia amepiga piga juu ama?
Kisafi ni mwana ambaye amefanya fanya kazi mingi sana. Actually, hajarekodi Kenya sana, amekuwa akirekodi Tanzania. Yes.
And before that, Kisafi, kindly, if you're watching this interview next, I need you in the show. Tafadhali. Yes, next rudi.
He was to be here, lakini sasa unajua ni jamaa wa mishemishe sana.
Aha.
Tulikuwa tumeelewana tunakuja, lakini kakatokea mambo fulani, so ametravel ako Mombasa saizi.
Aha.
But I think next lazima atakuwepo.
Aha. Aha. Aha.
Yeah.
So far mmepiga album ama mmepiga, kuna ngoma ambayo tutarajie?
So far tumefanya ngoma 4 kwa pamoja, but tulikuwa tuna plan kuachilia kama album.
Aha. Aha. Oh wow.
Actually not album, EP. Tulikuwa tuachilie EP.
Oh wow. Aha.
So we are still working on the remaining songs. Saa hii zenye ziko nje ni ngoma 4.
Ngoma 4.
Ngoma 4 ya.
Aha. Tutarajie lini?
For now tumeamua kwanza tuachilie nyimbo moja ambayo ni brand new, iko pale TikTok saa hii inatesa mbaya sana.
Aha. Brand new. Tupatie intro ya hiyo ngoma. Tupatie kidogo, kionjo kidogo. Aha.
Dokta, wewe dokta, ulisema utanitibu, sasa umezidisha ugonjwa.
Oh wow.
We dokta, wewe dokta, si ulisema utanitibu, sasa umezidisha ugonjwa. Hadithi, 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 ah, hadithi njoo. Hadithi, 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 ah, hadithi njoo. Nilipataga kimwali, nimelazwa hospitali, akasema nisijali, yeye ndo wangu daktari.
Yo. Yo, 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 man. Thank you so much.
Hatumalizii, waipate pale YouTube.
So much.
Hiyo ni ngoma yetu mpya inaitwa Doctor.
Aha.
Okay, Kisafi nishaikuwa kwa mapenzi. Unajua ideally sisi ni wasanii ambao
Aha. Yes.
nimeona mwanangu Jamesh amepitia issue fulani.
Aha. Yes.
Tunakaa chini namuuliza, tunafanyaje? Naenda naumiza kichwa, tunaandika ngoma, tunaingia studio tunafanya. So it happened, hii ngoma tu kwa kuifanya by the way.
Aha.
Tulikuwa tumekaa tu maskani sehemu fulani. Mwanangu Kisafi akaniambia, da, nina mwanangu ambaye alikuwa mchumbake, alikuwa daktari.
Aha.
So kuka happen vitu akatoka akaenda nje ya Kenya kidogo na akamblock kila mahali hapatikani.
Oh wow.
Nikamwambia, da, mwanangu, mbona hii idea pia mimi na mimi nimekuwa na daktari pia alinipishia the same same situation. So asema mbona hii ni idea. Tukaingia kwa Prince, by the way, big up sana Kevin Prince.
Aha.
Da Vinci mwenyewe ndani ya Riverbank Records.
Da Vinci mwenyewe.
Huyo ndo mwanetu sana, huyo ndo bosi yetu, huyo ndo bosi.
Aha. Big up.
Tukaenda pale tukaambia Prince, mazee kuna kitu unaonaje bwana, hebu guza vinanda kidogo. Prince akaguza vinanda akamwambia, mbona tusonge nalo. Tukafanya kazi iko nje.
Aha.
Hiyo kazi inajulikana kama daktari.
Aha.
Doctor.
A doctor.
Na tuliwaambia kama we ni daktari ushavunja mtoto wa mtu moyo, tuko na wewe, hatukuachi.
These are special. Yes. So the song mistari imepangwa vizuri vizuri. Kwa hivyo hiyo wimbo wewe uliandika ama yeye? Ama how did you manage to come up with the song?
No, for us sisi kitu yenye ilifanya nikaingia kwa mkataba na Kisafi, Kisafi nimemwangalia sana kwa muda, ni mwana ambaye haandiki nyimbo kama mimi pia.
How do you write the songs? Yes, yes. Yes. Aha.
Mi the other time nilikwambia mimi si yule wa kuandika nyimbo.
Oh wow.
Nataka kuimba kuhusu Jamesh TV.
Yes.
Producer guza vinanda.
Aha.
Anapiga vinanda pale, si tunaingia.
Aha. Aha.
Nyimbo si tunatengeneza tukiwa pale, tukisikia beat hivi tunatengeneza nyimbo na tunamaliza.
Oh wow.
Si wana kukaa chini tunaandika nyimbo sana.
Atuandike kwenye karatasi kisha baadaye uanze kurudia rudia.
Na weakness moja ambayo mi nilikuja kujigundua mimi na Kisafi ni kwamba tukikaa chini tukiandika nyimbo hatutarekodi.
Aha. Amta record.
Vibe inakuja studio, saa ile producer ameweka beat, si tunasonga nalo hivyo.
Hiyo inafanyika kwa muda gani? Kwa mfano umeingia leo na mtu nani producer amebonyeza vidude, amebonyeza vinanda. Kwa hivyo ndio sasa you come up with the song, make sure that imeingizana na key. Inachukua muda gani?
Unajua tuna mazoea, tuna uzoefu fulani. Nasemaga mazoea yana tabu siku zote. So sisi wale wasanii ambao tunasema ati tunaenda kwa studio, tunaenda kukaa. Hata actually hii nyimbo ya Daktari, Prince aliunda beat na dakika 10. 20 minutes tulikuwa tushamaliza kufunga kila kitu. Tukamwambia baba, fanya mambo yako, sisi tumeenda. Sisi wale wasanii ati tunaenda kukaa studio, hapana. Hapana.
Thank you so much. Tunaendelea na interview and I'm hosting Mlezi mwenyewe. Mlezi, Last time I didn't ask you the real name.
Yes.
What's the real name? Ama hiyo tusijue.
My real names are Dominic Barnabas Indeche.
Dominic Barnabas Indeche.
Indeche, yeah.
Yes.
Mzaliwa wa Maseno by the way. Watu wangu wa Maseno, big up. Maze, though amuni support but it's okay.
Yes.
Kijana yenyu niko hapa, nakuja tu.
He's coming pole pole.
Nakuja tu. Hata kuna ngoma nimewafanyia by the way.
Yes.
Kuna ngoma nimewafanyia, ngoma moja ya kinyumbani ile nimeamua kupiga nyumbani kabisa.
Kiluo.
No. Kinyore ile.
Kinyore.
Yes.
Yes. So My Lover.
Ngoma inaitwa My Lover. Sweetie my lover, wekumoyo, my lover. Mtaipata tu bado, sitaki kuwapea yote.
Hutaki kuwapea yote. Yes, we are in tunamhost hapa hivi. So and if you are interested, amesema unaweza mpata kwa the old platform is called Mlezi. On social nini, on Facebook is called Mlezi, on TikTok, uko TikTok pia?
Yeah, Mlezi Music.
Mlezi Music.
Yes.
Yes. And if you are interested in this video na uko pale hivyo you want to advertise with Jamesh TV, kindly you can call us. The number is down there on the screen. So you have to subscribe, una call to the number, then you come, tunapiga ma adverts kidogo kidogo hivi, make sure mambo inaenda, si ndio? Yes. Na pia kama you are interested to join the crew, as in you are artist, you are comedian and you like to be hosted, pia naweza kuhost hapa hivi, si ndio? Tunaanza hivyo mdogo mdogo kikukua hivyo juu juu. Yes, so Mlezi, let's continue with the interview.
Yes.
Yes, last time ukiniambia you say that I think the bongo artist, kile kitu ambacho kinafanya wanakuwa vizuri katika muziki ni vile wanaandika sana.
Uandishi, yes.
Wanafanya uandishi sana.
Yes.
Yes. So what different, ni kitu gani tofauti ambayo mnataka kuleta Kenya? Kwa bongo mnataka kuileta Kenya ambayo haijakuweko kwa muda mrefu. Yeah.
Kenya, kitu ambacho hata I think Safi atanisupport kwa hili.
Yes.
Watanzania wanaandika sana. Wanaandika. Though kama kuandika wanaandika, nakubaliana, mi napenda mziki wao sana. Ila Kenyans unajua tunapenda kuiga sana. Hatuna ule mziki wetu. So tulikaa chini na Kisafi tukaambiana juu sasa ukiangalia saa hii Wakenya wa nini wa TZ wengi wamedwell sana kwa mapiano.
Wa TZ. Very true.
Of which mapiano si mziki wa Tanzania. Mziki wa Tanzania ni bongo, mapiano imetoka kule South Africa kule.
Wameiga kule. Yeah.
So ndo tukakaa chini tukaambiana Kisafi, kitu tutafanya ni tuamushe mziki wa ule enzi. Yeah, zile enzi za Bongo Flava, wale wakina Dully Sykes, Yes, akina Malo.
Kina Malo.
By the way, big up sana Malo. Malo ni mwanangu sana by the way. Malo mwanangu sana.
Mpe salamu bana.
Malo.
Yes.
Anaitwa Mark Lawrence. Yes. Mwana anapiga sana.
He's your boy.
Kwanza nitamzungumza naye. Huenda siku moja tukakaa naye hapa Jamesh TV.
Oh wow, thank you so much. Itakuwa kubwa sana. Kwa hivyo umesema Malo, you want to go back now.
Tunataka turudi zile enzi, tunataka kufua na tunafufulia hapa Kenya.
Mfufue sasa zile.
Manake unajua bongo ndio wanaenda wakididimia, manake wamesahau ile culture yao. Wameingia kwa mziki wa South.
Yes.
Yes.
Cameraman, mvua ni nyingi? Mingi? Yes, aha. So let's go. Acha tunamalizia tu kidogo. Nakuulizia kuhusu the music now. Ulikuwa unasema Tanzania they usually major on amapiano, wame major kwa mapiano sahi. They are not doing that bongo flavor. Ile flavor ilienda. So kaku ukiniambia like you want to come up with another new version, another new style to make sure that the music inakuwa inapendwa na watu.
Unajua kawaida Mswahili husemaga mwacha mila ni mtumwa bro.
Sorry.
Na kila time mwacha mila bro, unakuwa mtumwa kwa nchi yako, sio?
So unajua sisi kama East African artists tumesahau sana mila zetu, tumeanza kumajor kwa mila za watu wengine.
Very true.
Sa as much as the brothers and sisters, but then we need to stick on our own cultures.
Yes.
Yes.
So we need to stick on our own cultures. So wewe umesema you are doing bongo flavor. So kwa nini usifanye nini Kiluya, usifanye hivyo? Wewe ni mixer wa wewe ni Mjaluo?
Ama Luo stroke Luhya.
Yes, why do you do, mbona usifanye Luya?
Okay, si ati as such siwezi fanya Luhya music, eh? Of which niko na around four songs, hata basically Kumoyo ni ngoma ya Kiluya, purely Kiluya.
Yes.
Yes. So nilikuja nikaangalia on a wider market. Unajua, okay, as much as tunafaa pia to embrace culture zetu, but we as East African community, what are we doing yenye inatuleta pamoja?
Yes.
Yes, that's what I'm trying to look on. 'Cause you see, I'm a Luo. I've done only one Luo song, but niko na like 3 to 4, I think four actually, four Luhya songs, unaona.
Oh wow.
Si kutaka kumajor sana into the Ohangla thing. So, but I've done it. Niko na moja. But nitaka at least niangalie on the other community ambapo ni kwa kina mamangu kule Uluyani.
Oho. Oh wow.
So nimefanya ngoma tatu za Kiluya, nne actually, then one ya Ohangla.
Oh wow.
Nilitembea toka Luanda hadi Busia.
Yeah.
Unajua wasanii tuko kwa mic ikiroll hivi, unaonanga ni mziki tu eh.
Ni mziki tu.
Atieno, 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 aheri Jaber. Atieno, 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 aheri Jaber. Hiyo ni my Ohangla song yenye nimefanya.
Is a collaborator.
Big up to producer Nodi, by the way. Nilifanya kama solo artist.
Oh, ulifanya solo artist.
Yes. Solo artist.
Yeah.
Yes.
Okay. So Mlezi, umesema safari yako ya uimbaji na pamoja na the artist, you have been in the industry for long and you want to come up with a new style to make sure that Kenya tunapiga vipaji. Haswa saa hii hapa hivi Trans Nzoia. Yeah, so ni kitu gani na I asked this question. So ni kitu gani hicho ambao unaona wasanii wa ibuka huwa wana lack sana sana sana? Yaani mtu anaibuka hivi kidogo kidogo amerudi chini. Na ni kitu gani hicho ambacho inaweza fanya mtu akagrow vizuri? As in mtu ukaenda tu consistent hivyo hadi ukapaa juu.
Unajua music ama general industry, I think tulikuwa napiga story behind the mic, eh?
Ehe. Yes. Yes, sir.
Muziki ni persistence, bro, na perseverance, I mean.
Aha. Yes.
Mi nimekuwa kwa industry since 2012, but nikiingia kwa industry
Aha. Aha.
niliingia kama DJ.
Oh wow.
Nimeanza za DJ, then by the way, shout out to my wife, alinifunza mengi sana the moment nilikuwa naingia industry, because basically I wanted to become a camera person.
Aha. Yeah. Aha. Oh wow. Tell us.
Yeah, hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu sana nikiwa kijana mdogo, nikigrow, wakati na grow.
Aha. Aha.
Then kufika Nairobi, nikakaa hivi nikajiuliza, I wanted, cause initially kama niko, I think hii mambo ya entertainment ilianza nikiwa back class 4.
Aha. Yes. Aha.
I used to go na hepa kwa nyumba kwa usiku, naenda kwa matanga, then kuna hizi migomba za ndizi hizi, unakata mgomba juu na juu, unailalisha kwa kitanda, unaifunika, then unasepa.
Aha. Aha. Ehe. Ehe. Ilisha kwa kitanda? Yeah. Bro, uko na hiyo history.
So mzazi akiamuka, akikuja, akishia na huyu jamaa amelala, kumbe uko wapi?
Yeah. Yeah.
Disco matanga.
Yeah.
By then I used to do, nilikuwa nafanya, nilikuwa kama DJ.
Aha.
By that time nilikuwa najiita, okay, sikuwa najiita, nilikuwa naitwa DJ Dynamics.
DJ Dynamics.
Yes, ile unaona ile unacheza matepu, unatoa hii wimbo, unaweka, una rewind tape, hizo enzi.
Yes. Unaweka
Then hiyo kitu ya music ilikuwa into me sana. Then ikafika time nikatoka, nikamaliza primary. Actually kuna kitu sijai kuambia.
Yes.
There was one time kulikuwa na competition fulani kule kwetu nyumbani, kule Maseno kule.
Oh wow. Aha.
Nawambia mimi ni uzao wa Maseno.
Maseno, big up.
So kukawa na dancing, no, actually si dancing, ilikuwa ni talent search.
Aha.
Nikaenda pale nikapiga, kuna wimbo fulani nilifanyaga inaitwa Hapana Kuchanganya. That was my first performance.
Hapana ucha. Aha.
Nonywa nocha mubaha, Kenya nolio mulamu, nonywa Tusker, hapana kuchanganya.
Aha. That was your song, bro. Don't tell me that's your song, bro. Usiniambie.
Niliperform, shout out kwa mwanangu anaitwa Regan, eh?
That's your song.
Tulifanyaga hiyo competition, then we won.
Hey, uh-huh. Uh-huh.
Nikakuja nikapewa nguo pale Psakami Grounds. Nikapewa zawadi ya ng'ombe na baiskeli.
Uh-huh.
Hiyo baiskeli mpaka sasa hivi bado ipo.
Ah.
The rest is history.
Mhm.
The rest unaenda una perform, unaambiwa asante, tutakutana, Mungu akubariki, unasepa zako.
Uh-huh. Uh-huh. Mhm. Yeah, so mhm.
So that thing ilikuwa into me since kutoka hizo enzi.
Mhm. Uh-huh.
So I told you I lost my parents when I was still young.
Yeah.
So hapo I think ndo hii kitu ilikuja ikafunuka kwamba I can do this and this and this.
Mhm. Mhm. Yes.
But basically nikitoka home nikiendaga Nairobi, that was back 2208.
Mhm. Mhm. Mhm.
So nikaingia nikajua hapa sasa ni jiji la wajanja na mi back home nimekuanga na ile nini, nataka mambo ya music and stuff.
Mhm. Uh-huh. Uh-huh. Yeah.
So nikaona sikuwa na talent. I never realized myself niko na talent, I can go to studio and record na niimbe muziki toka watu wasikize.
Uh-huh. Mhm.
So kwenda pale nikajua kitu inaweza ni keep relevant kwa music ni only DJing.
Mhm.
So nika enroll na Ogopa DJs.
Oh, wow. Uh-huh.
That was back 2010.
Mhm.
Nikafanya nikamaliza, but si kusucceed.
Mhm.
Then from there nikatoka nikaingia tena another second edition ya DJ Academy.
Uh-huh. Mhm. Mhm.
Nikaingia pale Kamata School of Music.
Uh-huh.
Nikafanya pale, nilikuwa under
Mhm.
DJ Brown.
Ah, oh wow.
Yes, the current artist huyo Mombasa, huyo ndiye alikuwa mwalimu wangu wa DJ pale Kamata.
Yeah. Oh. Oh. Oh, wow.
So pale nikamaliza, nikatoka, nikaanza kutafuta tafuta internship ya nini na nini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikakuja nikafanya, nimefanya fanya club kadhaa Nairobi as a DJ, nimefanya so many events as a DJ.
Mhm. Mhm. So, mhm. Mhm.
So while on the DJ industry nikakaa chini nikajiuliza.
Yes. Mhm.
Actually sio mimi nijiuliza.
Mhm.
Nilikuwa kwa nyumba, but then unajua mambo ya DJ kuna mambo mengi mengi, unaenda kwa club unapata sijui ma strippers and stuff.
Uh-huh. Very true. Mhm. Yeah.
So nikaambia watu wangu sitaki niwakosee, na whatever I'm passing through saa hii nikienda hizo events usiku hizo clubbing, vitu zenye napatana nazo ni hii na hii na hii.
Mhm. Mm. Yeah.
So wali sit down wakaniambia, so what else can you do?
Yeah. Uh-huh. Mhm. Yeah.
Ambia, sioni kama kuna kitu ingine apart from that.
Mhm.
But back of my mind nikasema the only thing that can keep me relevant kwa hii story yote, nitafute kitu ingine extra yenye itaboost you DJ.
Mhm. Mhm. Ita okay.
That's when I decided to enroll with media, no, not media actually, nini, mass communication school.
So you went back and learn again?
Nikarudi kwa shule sasa. I did my diploma nikiwa pale Kenya Institute of Professional Studies pale town karibu na Afya Center.
Oh, huh. Uh-huh. Yes. Uh-huh.
After that nikamaliza diploma, nikaingia nika enroll degree pale multimedia.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
So while nikiwa shule, I think kuna wanangu wenye nita big up sana kama Kazungu Mwinyi.
Uh-huh. Tell them, bro.
Lazima bro, huyu jamaa ni jamaa amenishikilia sana Kazungu Mwinyi.
Uh-huh.
Nikiwa pale multimedia, the guy came in, alikuwa ameorganize event fulani kule Kisii, tukaenda nikapiga.
Uh-huh. Uh-huh.
Then from there the guy akanua venye nilikuwa napiga, akaniambia, bro, you have a talent.
Uh-huh. Oh, wow.
Aya, big up sana tena mwanangu Danstan, huyo ndo alikuwa lecturer wangu.
Uh-huh.
Ambia bro, achana na mambo ya kamera, because basically nikienda shule nilikuwa naenda nifanye camera, photography exactly as a whole.
Uh-huh. Photography. Mm-hmm. Mm-hmm.
But then one time juu nilikuwa school president,
Yeah.
nilikuwa naachwa ufunguo ya studio and stuff.
Mm-hmm.
So ile time naona wanafunzi hawajaingia, mi nikaingia studio siku moja nikapiga show.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
I used to do reggae by the way, napenda reggae sana.
Oh, wow. Aha.
Mwalimu kukuja hivi, huyo Mr.
Uh-huh.
Danstan akaniangalia, boy, jamaa anapiga vizuri, sauti mbona inatoka vizuri, huyu jamaa anaweza kuwa mwanahabari.
Uh-huh. Mwanaba.
Akaniambia bro, toka kamera rudi kwa studio.
Uh-huh.
Wewe sasa that very day nipiga studio, nilikuwa pale KIPS by the way, Kenya Institute of Professional Studies.
That day. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Akaniambia wewe sasa bro, ufunguo na kila kitu ni yako.
Mm-hmm.
Wewe hata sikutaki kwa darasa.
Hey,
Wewe baki hapo, ukiingia wewe unapiga show zako.
just like that.
Nilikuwa nilianzisha show fulani pale Kenya Institute of Professional Studies, of which sijui kama inaendelea mpaka sasa hivi.
Ilikuwa inaitwa Mbala Mwezi.
Ilikuwa ndio Mbala Mwezi show. Mbala Mwezi.
Aha.
Na ilikuwa ngonea, so nilikuwa na host wasanii nini nini pale, ile tu ile the way you are doing.
Uh-huh. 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 Thank you.
Nilikuwa najaribu kumingle out na wasanii, naita msanii bro, ukuje unibambie show.
Mm-hmm. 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 Uh-huh.
Msanii anakuja mnapiga ABCD mnamaliza.
Uh-huh.
Mwalimu akaniambia stick into that.
Uh-huh.
In fact hata venye nilienda multimedia, nilienda kuspecialize kama radio production peke yake, si kufanya TV and stuff.
Uh-huh.
Though nilipita hizo vitu zote, but specifically because nilikuwa nimeadvise nikaambiwa sauti iko sawa.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm. Sauti iko fiti.
So from there nikakuja nikachukuliwa, kama bado niko pale, Kazungu akanichukua akaniconnect kwa station ya kwanza.
Mm-hmm. Uh-huh.
Nimeenda internship lakini bado niko shule.
Oh, wow. Uh-huh.
Nikapiga na Kazungu for around 4 months.
Tukamaliza, akaniconnect kwingine sasa.
Siku ya kwanza kukutana na Kazungu, Kazungu alionaje? As in, wewe ulichukuaje hiyo connection? Uliona ni kitu ya kawaida ama ulipia ulishtuka kabisa?
Unajua, hawa ni watu wenye tumegrow kwa industry tukiwaona.
Oh.
So by then nilikuwa nafuatilia sana William Tuva na Kazungu.
Aha.
Hao ndo walikuwa watu wangu sana.
Aha.
Hata nikiwa back then kwa shule, hao ndo ningebeba redio tu nisipite show ya Kazungu na nisipite show ya Willy.
Ehe. Ya Willy. Ehe.
Unaona?
Ehe.
So kufika pale hata sikuwa namjua cause sikuwa ni mai mwana ni watu tumetoka tu nyumbani, unaingia Nairobi haujui chochote.
Aha.
Unaona? Cause I've never been to Nairobi before.
Aha. Before.
Yeah, so ni ile tu umefika, mwalimu ananiambia, "Hey bro, unajua jamaa amekuongesha?"
Ehe. Oh,
Na anambia, "Ah, simjui."
ehe.
Ambia huyu ni Kazungu bro. Unamsikia? Ambia, "Ah, mbona fan wangu mkubwa."
Mkubwa sana.
Kazungu alikuwa amechukua namba yangu.
Aha.
Lucky enough the guy called me at night.
Oh wow.
Ambia, "Bro, nimeona chenye umefanya na organize event. I think utakuwa one of the nini performers."
Performing.
So the guy alinipigia, tukaenda tukapiga show, nikamaliza, lakini sikuchukulia that serious.
Thank you.
Tukamaliza, the guy akanikuja akarudi back kwa shule, akaniambia, "Bro, you did a good job na mimi nilikuwa appreciate mazee, you have a talent.
Ah.
You just be a go getter."
Aha.
Then from there tukaanza kumingle na Kazungu, ameniconnect shows moja mbili tatu, tumefanya, ameniconnect mpaka studio yenye nilikuwa nafanya, nikatoka. But we've been close since then, nikiwa tu shule venye tulijuana.
Aha. Aha.
So nikakuja nikakaa nikaangalia media industry is very challenging, bro.
Aha.
Very challenging. For those people mwenye mnapiga hesabu kusomea media, one thing I can advise you, soma, maliza, pata akili, fanya kitu ingine.
Yes. Ehe. Tell them.
Media is very challenging, bro.
Thank you, bro. Thank you, bro. Was that one challenging that you think na wewe ukashift ukakuja ukasema like mi mlezi, mimi kama DJ, mimi kama radio presenter, I wanna try another challenge? What makes you to sway, as in u change tena direction?
Okay, do you know one thing? Nimefanya media from 2020, okay, generally as a DJ mpaka time nimekuja kwa media industry.
Yes.
I think radio nilijoin 2014 and I did for 5 good years without even a single penny.
2014. Tell them, bro.
5 good years.
They wanaingia hivi leo.
And unajua expectations zinakuwa high.
Yeah.
I need to do this. Nikimaliza hivi kesho nafaa kupata pesa.
Exactly.
Media industry never, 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 never.
Aha.
Soma media industry ukiwa na akili, fanya vitu zako.
Aha.
I respect my brother Mila Dayo from TZ.
Aha.
He's a good friend of mine, by the way.
What did she do?
Huyo jamaa pia tulikuwa napiga story naye kipindi fulani, amefanya for more than 10 years without a single penny.
10 years, bro.
10 good years.
So how do you survive now? As in unakula nini nini nini, unaenda tu unapiga hivyo.
As a media personality, as an artist, lazima ukuwe na side hustle. You have just to put a side hustle.
Okay.
Hata kama utauza mask, ndugu yangu, dadangu, we ni media personality, kindly do it.
Do it.
Hiyo ni passion.
Yeah.
This thing, most of the people wanafanya as a passion. Just do it because you love it, not because of money, because itakudisappoint for nothing.
Aha. Yeah. Thank you, bro.
Itakudisappoint.
So wewe uliamua ku divert.
Nilifika kule nikiwa bado mwanahabari, eh?
Aha. Aha.
Nikiwa mwanahabari bado.
Aha.
Then nikaangalia nikaona, I've done this thing for so long but sioni kama kuna though ile talent sikuwa najigundua kama naweza ingia studio niende niimbe nifanye wimbo nitoe na kabisa ikasikika na watu.
Aha. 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 Aha.
But then one day I remember my wife aliniambiaga, because I used to write, I'm a writer by the way.
You're a writer.
From back then hata nikiwa nyumbani I've wrote so many songs from so many different artists wenye wananijua, wenye wananiona, some even the Tanzanian artists nimewaandikia nyimbo mingi sana.
Ah. Yeah. Uh-huh. Yeah. Thank you.
So my wife came one day and told me,
Uh-huh. Uh-huh.
"Wewe uko na talent na talent unaweza andika, so long as you can write you can also sing."
All right.
Ambia mi sina sauti ya kuimba. Ambia you've been a presenter, you've been a DJ, umekuwa mpaka MC.
Uh-huh.
Hiyo sauti tu natumianga ndio sauti unaweza imba nayo.
You can still do it. Yeah. Huh?
And I was like, ah, mi kwa studio kweli na nikaimba? Ah, sioni. Then it came one day, I have a 9-year-old daughter mwenye ako na hiyo passion sana ya music.
Yes. Okay. Oh.
She writes most, by the way.
Shoot.
Anaandika sana, anaandikaga sana.
Ah. Uh-huh.
Then it came a time a friend of mine anaitwa Mr. David Abwao, big up man, Tena Records.
Tena Records.
Akanipigia simu siku moja, nimetoka hustle, niko kwa nyumba around 6, akaniambia, "Eh bro, nimefungua studio hiyo area Kangemi, nilikuwa nataka because kumekuwa kwa media ukuje unisaidie ku advertise."
Unsa. Uh-huh.
Ambia it's okay. Tukatoka na huyo my daughter, tukaenda studio, tukapata producer who is the late, tumezika like Weeks ago. He was a Ugandan, by the way.
Who is it? Rest in peace.
But anaitwa Mr. Real Wycliffe. So tukaenda pale tukapata Wiki anapiga vinanda hapo. Nikamwambia, "Wiki, huyu msichana wangu anaweza imba. What can we do?"
Your daughter now.
My daughter. Na my daughter ni ule mtu mwenyewe, si hata anaandika ngoma. Ni kama tu mimi anaenda mic, beat ndio hiyo anaimba.
So ameadopt kutoka kwa babake.
Ameririthi uchawi ya babake. So akaingia pale, Wiki akapiga vinanda, though sasa ilikuwa first timer, ikamlemea kuflow na beat. Then I was like, "Bro, mbona let me just try, naambiwanga naweza imba, let me just try." Nikaingia kwa hiyo beat. Out of nowhere, mimi sijui wimbo ilitoka pia. Hata ukiniuliza ni hiyo wimbo ilitoka, I don't know. It was hiyo first song yangu ilikuwa inaenda nieleze, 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 nieleze ni wapi ulipo mama, nieleze, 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 nikuelewe, nieleze ni wapi ulipo mama, usione nalia daily huku namtaja Dora.
Wow.
Oh Dora, alivonifanya siwezi msahau. Napiga simu simpati daily, hivi ni kweli hakunipenda? Mlezi mbona nikakubali na moyo wangu nikampa, nilivyompata Dora. Mwanzo ilikuwa ni Insta, kwa penzi lake nikanoga, kila mara kukesha kwa Insta.
Hey. Oh wow.
Miezi 3 baadaye leo simuoni, nikipiga simu eti ni mteja wa nambari. Nieleze, that was my first song.
That's the first song.
So kuingia hapo mic nikapiga, nikatoka na demo, nikaenda nao kwa nyumba ya anti yangu, nampenda sana, anaitwa Auntie Sally. Hata nimemfanyia ngoma by the way, anaitwa Auntie Salome.
Oh wow.
Nikufika kwa nyumba nikamwekea, ambia, "Dad, you can do it."
Oh wow.
Nikakuja nikamwambia sawa, kama naweza fanya wacha nijitume, cause me I like writing most, by the way. Mimi naweza kaa hivi tuko nayo naona wimbo iko kwa akili, nikienda pale studio naifanya. Unaona, so nikakuja nikafanya song ya pili inaitwa Ungetulia. Ungetulia baby, ungetulia, ungetulia baby, ungetulia. Nikafanya hiyo song ikaenda venye ilienda, nikakuja tena hizo song zenye nakwambia hizo, like for the first three songs nilifanya within one week.
Yeah. Within one week.
Kwa sasa huyu Mr. Abwa huyo aliniambia, "Bro, sasa you being the first artist kufungua hii studio, bro, mi nataka tu ukuwe consistent, ufanye tu nyimbo, sababu wewe ni writer, wewe nataka tu ukuwe consistent, ukuwe tu unafanya muziki ya."
Yeah.
So anytime nilikuwa nasikia ngoma inakuja, naenda hiyo studio, naenda naimba, whether ni usiku, bora producer yuko, mi naenda nafanya, unaona.
Unaingia huko.
So tukarecord within around 3 weeks, nilikuwa nimerecord around 10 songs, almost 10 songs, hata si around 10 songs, yeah.
10 songs. Whoa. What?
So the guy akaniambia, "We can sign you fully," lakini sasa unajua mimi sikuwa naelewa mambo ya signing and stuff.
Yeah.
Ah, mimi naambia, "Bro, sasa kusainiwa na sijajirecognize kama mimi ni msanii naweza imba, wacha tuache. Mimi nikiwa na idea nakuja nafanya."
Nafanya.
We did, tukamaliza. Until the time nilitoka kule nikakuja nikashift. Though nimefanya pia na H2 Music.
Oh wow.
H2 Music nimefanya na wao. So the guy who recognized my talent naweza imba, first thing ni my wife,
Yes. Big up to her.
my daughter.
Big up to her.
Then the third person ni producer Wiki ambaye ni late, the late, tumemzika like 2 weeks ago kwa Uganda.
Okay.
Hao ndo aliniambia, "Bro, you have a voice, you can do it, you are a writer. Wewe sukuma, ung'ang'ana na mziki."
And you take it differently.
Na ikachukulia positively, and that's why I'm here. Kumo is here, is doing well.
It's doing well.
Doctor is coming.
Yes.
Nenda is coming.
Yes.
We've recorded more than 100 songs.
Watu wa expect nini au watu wa expect nini kwa industry?
We are there.
Unawabomoa kuwabomoa ama nini?
Bro, okay, me I normally say kuna mandugu zangu wenye walinitangulia na mi nawafuata.
Yes.
Always mzazi atabakia kuwa mzazi. Yes. Si sema nimekuja kubishana na wao ama nimekuja kila mtu kwa music industry ama entertainment industry as a whole.
What do you mean?
Kila mtu, hii keki ni kubwa. Kila mtu ako na portion yake.
Bro, thank you bro. Umesema hii keki ni kubwa.
Kila mtu ako na portion yake. The other time I told you tukipiga story off mic, nikamwambia nimefanya na William Tuva, tumefanya na Kazungu Mwinyi.
Yeah.
Lakini hatukuwa tunapambana.
Aha.
Bro, pambana na space yako, acha nipambane na space yangu.
Very nice.
Tukikutana kuna issue bro, tusaidiane.
Aha.
Bro, nimelakini saidie. Hivyo hivyo.
Aha.
Kazungu, people like Kazungu, mimi si watu wenye niliyejua tunaweza kaa nao hivi meza moja one time. He came to school by then.
Aha.
Huyo jamaa ndo nita respect sana kwa media industry.
Aha, why?
Me, I don't recognize anybody other than Kazungu Mwinyi.
Aha.
That guy amenitoa far na akiona nimekosea kwa mic, hata I remember there was a time Kazungu decided anaacha show yake na kuja kuniguide kwa show yangu.
Aha. Oh, wow.
Ambia bro, mic unaingia hivi unafanya hivi na hivi na hivi na hivi.
Aha. Aha.
Unafanya hivi, unaona kuongea hii, unajua kwa redio mna consume direct content other than kwa television.
Aha. Yeah.
Television unajua kuna editing mingi. Ile ni pre-recorded na hii ni live recording, unaona.
Yeah. Aha.
So akaniambia hii unaongea hivi, unafanya hivi, unafanya na kila kitu itakuwa perfect. Utajipata mkono mbaya wa sheria. Akiwa na events we've been doing together, anajua.
That great moment that you ever have with Kazungu or that great moment you will never forget. Kwa hizo vitu zote umesema kufanyia vitu mingi, ile moment yenye ulikuwa na Kazungu mkafanya vitu 1 2 3 yenye unasema ai, hiyo kitu manze ilikuwa fit, as in it will never get out of your sight, out of your mind. What is it? Ilikuwa kitu gani?
The moment tulihost na show yangu na Kazungu.
Aha.
There was a time tumefanya show na Kazungu, alidecide akaacha show yake. Okay, si kuacha, alimaliza show yake, then he came.
Aha. Oh wow.
Akaniambia bro, leo nataka tufanye nawe kipindi.
Aha.
Show yangu ilikuwa saa 1 hadi saa 3 ya usiku. So hiyo ndo moment Kazungu alisacrifice akakuja tukafanya, and it was the best ever.
Aha.
I know hata mahali wako those mafans wetu na ile the whole management ya studio, they can attest to this.
Aha. Aha. Aha.
Tulipigana show na Kazungu na ikaenda venye ilienda, and it was the best ever.
Aha.
That's the moment sitaisahau na Kazungu.
Aha.
Though kumekuwa na zingine out of the media, but that is professional wise.
Aha.
Hiyo ndo moment sitawahi sahau.
Hiyo ni moment huwezi sahau.
He showed me respect licha kwamba mimi ni mdogo wake, but he showed me respect na akaniambia bro, today I'm here for you na nataka nikusupport to the extent yenye nitawezeshewa.
Aha. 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 Aha.
Hata the moment I deviate from the media thing nikaingia music industry, he's been supportive.
Aha. Music, yeah. Yeah.
By the way, Kazungu ako na radio inaitwa K001.
Aha.
Kindly guys go support him.
Yes.
He's my guy, jamaa ako na roho safi, jamaa anapiga kazi sana.
Aha. Aha. So for long you have been there in the industry, bro. Umesema umekuwa media personality, ukakuwa DJ. Ni kitu gani hicho kilikuwa kinakupush up, as in ilikuwa inafanya ukasurvive for long bila kupata beef, bila kukua kustruggle sana? Ni kitu gani hicho kilikuwa kinakupush?
Simplicity is my vibe.
Oh, as simple as the word is.
Simplicity is my vibe. Me as I am, hata ukiingia into my family,
Yes. Yes.
a few of them knows I'm an artist. A few of them.
Aha. Why?
Because me nime decide to keep private.
Oh.
So private.
Aha.
Whatever I does, I does for myself and my fans only.
Aha.
Kuinvolve watu wengi kwa music industry, maybe family and stuff.
Ushaipata beef, as in ushaipata criticism, as in unakataliwa mahali ama fan anakurushia maneno ama rejection kutoka kwa mtu fulani yeyote?
So many rejections, so many.
Aha. Aha.
First from my family,
Your own family?
my own family, ile nimezaliwa ndani.
Aha. Hey.
The moment niliingia music industry, most of them walisema nimepotea.
Aha. Umepotea.
Until today, most of them.
Why? Aha.
Oh, mara ameingia dini ya wavaa suti, oh, mara sijui ata sacrifice nani, sijui atafanya nini. But ni bidii bro.
Ulikuwa unavaa suti? Ulikuwa unavaa suti?
Ah, they normally use that word.
Oh.
Eh? Wanaonanga okay, sijui mbona community zetu huwa zitaki sana kusupport talents.
Ehe. No, as long as umeomoka, they don't know, they don't, as in wajui kama ni direct from God.
Exactly.
They think that you need to struggle.
And if unaweza imba, unaweza tangaza na kupea nafasi, enda.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Kama sio talent from God, enda. Go sing.
Yeah, they do the same kama vile unafanya.
They do the same.
Pia wavae suti.
Wavae suti. Wavae tu suti.
Wavae.
Si mbaya.
Aha.
So unajua me, I normally say I've been supporting so many artists. Even okay, for the first time naiweka kwa kamera, even the Yamoto Band, kuna jamaa anaitwa Enoch Bella.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
Call him, ask him.
Oh wow. Aha.
Nimemsupport sana.
Aha.
Na si ndugu yangu, he's not from my country, but I've been so supportive for him.
Aha. Aha. Aha.
Nimemsupport sana, he knows.
Aha.
Yeah.
Okay.
Mi ni ule mtu naona, ah, huyu kijana anaweza songa, kona talent na niko kwa position naweza msaidia. I normally do it.
And you have the numbers, so you can, yeah.
I have the numbers. Yes.
Aha.
So hii mambo ya kusema sijui fulani yo anafanya yeye sababu ameingia, hata wewe enda.
Forget them.
Forget them.
Yeah.
Mi pia najua wataanza kunipiga hivyo, wataniambia, "Oh, nini nini Jamesh."
Bro, once umeingia kwa public,
Lakini we do it.
expect anything. Hata so many comments napatanga umeposti ngoma hivi, comments zinakuja pale negative, positive, but me I always take everything as positive because najua ile comment yako mbaya pale mi itanisaidia, inaniboost.
Itakuboost. Thank you, bro.
Nitaenda niangalie, umesema nini, nitarekebisha hapo. Next what I'll do, you are the first person who comment pale ukini appreciate.
Yes.
Yes.
Thank you, bro. And let's get now in fire bit. Is there anything before to nikuulize hayo maswali tano moto? Is there anything that you have done hukufanya and you wish you could have done it different ama you will do it different? Is there anything that umesema umeiacha nyuma ama iko mbele you wish to do it?
Yes.
What is it?
Kitu ambacho maybe naweza sema, hata si maybe, kitu ambacho mi hulia sana ni wazazi wangu wangekuwa. Wazazi wangelikuwepo. Because if I may remember, hao wazazi nimetoka nao far sana.
They are not there, all of them.
They are not there.
Okay.
Yes.
Sorry.
Ndo kitu yenye hata niko kwa mic most of the time I normally cry for it. At least wangekuwa waone whatever their son is doing.
Oh.
At least they feel proud of their son.
Do you feel that someone should be appreciated of their parent, or someone inafaa value their parent, or neglect?
Kabisa, kabisa, kabisa. They have to value their parents because one thing, kama si hao ungekuwa bro, you could not be where you are. Kama sio mama ama baba, mama kubeba miezi 9 kwa tumbo bro, haungekuwa Jamesh TV sahi.
Thank you. Yeah.
Haungekuwa unatamba worldwide sahi.
Yes, bro.
Yes. So you should appreciate first your mom, your dad. Hao ndo Mungu wako wa kwanza duniani. Yes. And I normally feel so sorry for them kwenda mapema before waone maybe mafanikio. And unajua through their prayers kama wangekuwa na support wananisukuma ambia, kijana wetu tumekuombea wewe enda record. Tumekuombea enda uimbe. I think ningekuwa level ingine tofauti sahi.
Yes.
Yes.
Define success.
Success. Success is anything that comes on your way. Bro.
Yeah.
Oh, basically ni mafanikio.
Mafanikio.
Where you are yesterday, hauko hapo leo.
Yeah.
That is success.
That is success.
Yes.
Yaani ukiamka leo usikuwe hapo tena.
Ukiamka leo usikuwe venye ulikuwa jana.
Aha.
That is success to me.
Ushai travel na ndege?
So many times.
Aha.
Yes.
The best food that you ever yenye unapenda?
Of course I'm a Luhya.
Hiyo.
Ugali, ugali kuku.
Ugali kuku. Luhya na ugali.
Ugali kuku.
Aha.
Though I'm not so food aholic, but I think that is the best.
The best.
That's my best.
Aha.
Yes.
Which country sahii ukipewa visa unaweza travel to?
Okay, I've been to so many countries.
Ehe.
I've been to so many countries. Sioni kama ile yenye nasema visa na nini na nini.
Eh. Ushaienda US?
I've been there thrice.
Dubai? Ah. Okay. So hakuna country yenye uwezi nini? Aha. Ukitoka kwa nyumba kitu gani hicho ambacho huwezi sahau?
Simu.
Mbona simu?
Hiyo ndo ofisi yangu bro.
Hiyo ndio ofisi yako.
I'm an artist. I have to look for about the negative comment na positive comments nijue kesho nafanya nini.
Aha. About positive and negative.
Negative. But me, I normally dwell on the negative side. I don't look hiyo ati oh you've done mi hizo siangaliangi, hata I don't reply to such a nini comments, but na reply kwa zile zenye naona ni negative.
Oh, you do an bad. Aha. Aha. How do you control your anger?
Yes.
Hasira.
Hey, bro, I just go to studio and sing.
You just sing.
I just sing. By the way, whenever, even if you talk to my producer, will tell you.
Uh-huh. Yes. Oh.
Whenever nimeamka niko na hasira, nikienda kwa microphone hivi nitaimba hasira itatuishia kwa microphone, then I'm good.
Eh. Eh. Oh wow, that's different, bro.
That's me.
Uh-huh.
Yes.
Uh-huh.
Yeah.
Yeah, so that one person that you unafaa unaweza mpatia flower for now. That one person, whether he's alive or he's not alive.
My mom.
Aha.
My mom.
Unampatia flower.
My mom.
Yeah.
Wherever she is, she knows.
Uh-huh.
That's why hata music was I normally use mtoto wa Mama Jessica, because she's the only woman I respect in this world ever.
Uh-huh. I think she's happy penye yako.
Yes.
Uh-huh.
Yeah.
Apart from now, umesema msanii ifai ukuwe una stick kwa any artist, any media personality, you don't have to stick on that one platform. So apart from doing music, what is yenye unafanya to make sure chakula inakuja kwa meza? Uh-huh.
Apart from music.
Apart from music.
Apart from music is music.
Apart from music, it's just music.
I'll always remain to be an artist.
Aha.
Yeah. Because unajua me, I normally tell my brothers and sisters, fanya ile kitu inakuridhisha moyo wako.
Yes. Aha.
Yes.
Aha.
Kama unaona kuimba itakuridhisha, you do it.
Aha.
Do it with your passion.
Do it with your passion. Aha.
Do it with your passion na akili.
Aha.
Yeah.
Aha.
So mi unajua most of the time I've told you, I think just a minute ago nimekwambia whenever na feel niko na hasira, I normally go to studio, sing, nitoe hiyo hasira.
Aha. Aha. You. Aha. So that makes you.
Yeah, so music's me, bro.
Aha.
Music's me.
Aha.
Since ever back, music is me and me it's music ever.
Aha. Aha. Mhm. Aha.
Yeah.
Okay, uko na show, umeitwa show mbili. Show ya kwanza you go and perform one of the artist musician wa Bongo, na ingine umepewa ingine ya Kenya, na Kenya umepewa Willy Paul, na Bongo music umepewa that nini small artist, I don't want to mention the name. But what show will you go? As in show gani ungeenda? Okay, let me put it this way. Umepewa show mbili that Mlezi you have to attend the show of Willy Paul and ukapewa sasa ya Tanzania umepewa Mbosso. Ni show gani unafaa kwenda?
Kenyan, of course.
Eh?
The Kenyan show.
Ah, I expected Bongo.
No, Kenyan show. Yeah.
Mbona Kenya?
The reason being I'm a Kenyan, bro. I have to support my brothers.
You are patriotic.
Yes.
Wewe ni patriotism.
Yes.
Yeah.
Hakuna venye nitaenda kusupport nje kama sija support nchi yangu. I'm a Kenyan.
Uko amekuambia ni 1 million.
No.
Aha.
Siangalii pesa.
Aha.
Be your brother's keeper.
Aha.
Yes. I'll support my brother here.
Aha.
Before ni support kule, I have to support my brother.
Aha. Is success hard work or success, is it hard work or luck?
Hard work and passion.
Hard work and passion.
Yes.
Si luck. Si betting na hizo.
Betting ni mchezo wa pata potea.
Aha. Ushai bet?
Yeah, you can win, you can lose. Me, I don't bet by the way. I don't.
That's right.
I've never.
Uh-huh.
Yeah.
Yeah. Tunaishi
You know, I've been a Muslim before.
Oh wow.
Yeah, I've been a Muslim before. So, najua for the Muslim culture, huwa tuamini sana na pata potea.
Uh-huh. Okay.
We don't.
Uh-huh. Uh-huh.
We trust na ile effort yako na jasho yako. Yeah.
Uh-huh.
Though now I'm not, but I was.
Uh-huh. Uh-huh. Oh, you are.
Yeah.
Uh-huh.
Yes.
Okay, we live to eat or we eat to live?
We live to eat.
We live to eat.
We
Tunaishi kula ama we eat to live?
eat to live. We eat to live.
Tunakula kuishi.
Yes.
Yes. Thank you, bro. Is there anything that you want to say on the camera before tumalize show?
But then, before we leave, nimekwambia nafanya mziki na sasa tumeungana na Kisafi 254 all the way from TZA.
Uh-huh. Kisafi. Yes.
Of course amekuja Kenya na sasa ni mkazi wa Kenya.
Uh-huh. Uh-huh.
Karibu sana my brother Kisafi.
Karibu bro.
Let's work maze.
Uh-huh.
And tunafanya as duo artist.
Yes.
Nikwambia hapo mbeleni ukisikia verse yangu, first verse, second verse ni Kisafi.
Uh-huh. Second verse Kisafi.
Ukisikia Kisafi ameanza, next ni mimi, tunakutania kwa chorus.
Ya Kisafi. Alafu mko na manager?
We have, of course, we have a manager.
Uh-huh. Uh-huh.
Hey, hebu ita manager, kuja.
Manager yo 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 yo. Tunataka tumuone.
Kuja, kuja, kuja.
Ehe. Yes.
She has been supportive sana. Hata ukienda TikTok yake, ametufanyia challenge mob sana kwa ngoma yetu yenye inakuja.
Okay. Uh-huh. Welcome. Karibu sana.
Asante.
Ehe. She's a very beautiful lady. You're sure. Okay. So, jitambulishe tu kwa kamera. Wewe ni nani?
Hi guys, I'm a Luhya lady from Uganda.
Oh wow. Mtoto wa Museveni.
Mtoto wa Museveni.
Aha. So wewe ni nani katika hii bandi ya Mlezi na Kisafi?
Yeah. Mi ni manager.
You are manager.
Yeah.
Aha. So far what's the new? Ni kitu gani hichi ambacho watu watarajie kutoka kwa hii management ambayo unataka kumanage sasa, this band that you're managing?
Kitu yenye watu wanafaa kutarajia from this band, eh?
Aha. The dual artist. Tena manager amenini?
She's cameraholic, eh?
Okay. Oh, anaogopa kamera. But anyway, tushajua she's a Luhya lady from Uganda. She's a manager to the dual artist and I think how are they? As in wanafanyaje kimziki?
Kimuziki wanafanya vizuri sana.
Aha. Aha.
Hata kuna ingine yenye wanatoa inajiita Doctor.
Aha. Aha.
Yeah,
Unaweza tupatia kimstari kidogo?
mstari kidogo.
Ehe.
Dokta, ewe dokta,
Aha.
Ulisema utanitibu, sasa umezidisha ugonjwa.
Oh, wow.
We dokta, wewe dokta, ulisema utanitibu, sasa umezidisha ugonjwa.
Dokta, ewe dokta, tulisema utanitibu, sasa umezidisha gonjwa. Yeah, ni hiyo.
Hadithi, hadithi, hadithi,
Aha.
Hadithi njoo,
hadithi njoo.
Tulia hapo.
Nilikutana na kimwali, nimelazwa
Aha.
nimelazwa hospitali,
hospitali, akasema nisijali, yeye
Oh. Hey.
yendo wangu daktari.
wangu daktari.
Oh, wow. That song is beautiful, man. Inaongelea kuhusu nini?
Okay, ideally ni tulipatana na Kisafi.
Yeah. Yeah.
For me nimekuwa into so many relationships.
Okay. Oh, I remember you umeniambia in the interview.
Yes. Tusha date, si mpaka KDF tusha date.
Yeah. KDF.
So I came across one this lady ambaye alikuwa ni daktari.
Aha. Yeah, okay.
So alifanya venye alifanya.
Oh, alifanya vile alifanya.
Kukaenda venye kulienda.
Bro, sema tu uligongewa.
Juu sikuwa na pesa.
Na si mayai, na si mlango.
Na si mlango. Aligongewa. Usiseme tu alifanya vile alifanya. We know. We know, man. Tunajua yenye ilifanyika.
Niligongewa bro.
Uligongewa.
Then nikaachana nayo story.
Aha.
Then meeting my friend Kisafi, pia naye she had the same case.
Yeah.
So we were like, da bro, mbona tumepatana wasanii wawili with the same case?
Pia aligongewa. Case. Aha.
So akaniambia, bro, this is an idea.
Aha.
Unajua at least we get idea from anywhere. Naweza kuona hivi na huyu jamaa naweza muimbia.
Aha. Ah.
Then hiyo mambo tulifanya, tuli come up na idea, and the same time tuna come up with an idea.
Yeah.
We went to the studio, 30 minutes tulikuwa tushamaliza.
30 minutes song is ready.
We are done. Song ikawa tumeachia producer afanye kazi yake.
Aha. Aha.
Yes.
So
Hiyo ndio ilikuwa idea ya hiyo that track Doctor.
aha.
Alafu kuna song nyingine pia tumefanya Nenda.
Aha.
Hiyo ningejua hiyo ngoma nipige tuicheze ndani, nisingejitoa muhanga nikafunga kanga, hehehe, kunguru muoga mwenzio nikatia nanga, hehe, sulisema nende Tanga kule da nivunje nazi kwa muganga, Illuminati nifungwe sanda, eti nikupe hela mwenzio mimi hapana, ono hofu kubwa kwangu mamangu, hey, nampenda sana mwanangu, hey, si lazima nipende, nenda we nenda tu, oh, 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 oh.
Aha. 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 Oh.
Si lazima.
Oh, wow. That's great, bro. Yo, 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 yo. Mlezi,
So okay, she's a music promoter.
Yes.
She's a lady from Uganda. Yeah.
Kuna watu wananiuliza hapa kuna mtu.
For
Yeah. Uko na mtu?
that nimemjua recent, so siwezi jua kama labda apeane namba ajitetee.
Aha. Bado. Labda yeye aongee. Ataongea, ongea nyuma. Si ndio? Yeah, nyuma ya tent.
Nyuma ya tent, tupatane nyuma ya tent.
No problem.
Yeah.
So, thank you so much for coming. Umesema jina ni nani?
That's Luhya lady.
Luhya Lady.
Yeah.
Ukujua tu Luhya Lady. And
Anajiita Plan B sure, Plan B sure.
Plan B. Plan B sure. On TikTok, Plan B sure. Yes. Mlezi, waambie platform ya kukupata before tumalize interview.
Yes. Okay, pale Facebook nipate kama Mlezi Bora Black.
Ehe. Ehe.
Tukiingia TikTok ni Mlezi Music.
Ehe. Ehe.
Na kuaga tu uko bro.
Aha. Mtu anaweza ku DM kablitik.
Huko kwingine I normally respond to each and every comment, every message, so long as ni business wise.
Thank you. Thank you. Aha. Oh, her business.
Na of course naweza wapatia namba, but hiyo namba manager wangu ndo atareceive.
Aha. Ndiye ata receive.
Yeah.
Wapatie. Aha. Aha.
0729293923, 0729293923.
Na msikoli usiku.
Strictly business.
Yeah.
Whenever you call that number, promoter wetu yuko hapa, atashika.
Aha. Ata receive.
Utamwambia maybe unataka Mlezi ama unataka Kisafi.
Yes.
She's a wanaitaga aje? Is it mediator ama nini?
Is a mediator.
Yeah, exactly.
She's a mediator.
Yes.
Yes.
So maybe uko na event, uko na anything, we are available at affordable price. Wewe zungumza na manager, then tutapanga as to tutavail tu.
You are available.
Yes. And of course kesho, by the way, by saa 6 kamili Doctor iko YouTube.
Doctor,
Maze, ingia pale Mlezi, tafuta tu Mlezi Saturday.
tomorrow. Tomorrow is Saturday.
Na make Sunday, I mean, yes.
Is it Saturday? No, Sunday. Yes.
Mlezi Doctor by saa 6 kamili saa na premiere saa 6 kamili itakuwa iko YouTube. Of course maze, subscribe, Like, share, comment, whether positive or negative. I normally respond to each and every comment, so long as usikuje kunitukana.
Alafu I want you just waambie pia wa subscribe kwa Jamesh TV manze.
Yes. And of course mazee, Jamesh ni jamaa ambaye anapiga kazi mazee.
Yeah.
Huyu ni msee mmoja wa power sana mazee.
Yes.
Tafuta tu pale Jamesh TV, subscribe mazee, like, share and of course comment.
Yes. Yes.
Kama interview ijaenda vizuri mwambie tu bro, hapo umechemsha hapo.
Matope. Yeah, mniambie tu kama kamera imefanya nini nini nini.
Yeah.
Alafu pia mnaniambia ni mtu gani nimlete kwenye show.
Exactly.
Yes. Thank you so much, Mlezi, for coming. He's a very humble guy. He's doing good job. He's doing dope. Ni mtu ameenda mbali sana na ni mtu anapiga mwingi. And you have not, kama hujai kukutana na yeye unaweza sema he's hivi, lakini ni mtu mzuri sana. So if you have not done so, go subscribe. Amekuambia tag zake za kumpata and of course amekupatia namba ya manager, na hiyo namba usipige pige kwa mzaa, mpige kwa business. Unaweza taka event, unaweza taka labda kuja perform. Yes, mnaweza kuja mkaongea na yeye. Sawa sawa.
And Jamesh, before uende, do you know the reason why nilipeana namba ya manager?
Why?
She's a lady. Yeah.
Oho.
So wale ladies wa mzaa mkikutana na yeye, ukipiga simu nataka Mlezi, sababu gani?
Yo, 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 yo.
Private issues, atakulink na mama.
Atakulink.
So mtaongea na mama.
Mtaongea na mama mwenyewe.
But kama ni business, watu wangu, kindly support, subscribe mazee, subscribe to Mlezi YouTube channel, subscribe to Jamesh TV mazee.
Yeah. Jamesh TV.
Huyu ni msee mmoja wa power sana.
Yes.
Ni msee ambaye ana support upcoming talent, and of course kama wewe ni msanii, wewe ni upcoming, whether wewe ni upcoming, wewe umegrow kwa industry, mazee, tafuta Jamesh TV kupeleka places.
Thank you. Yes, pia mi links ziko hapo hivyo, TikTok Jamesh Otieno Official. You can also get me on Facebook at Jamesh Otieno and every platform Jamesh Otieno. We can do it. Sawa sawa. See you in the next video. I'm Jamesh Otieno.